Hello ladies and gentlemen, welcome back again to our class. This is the second part of our DCA class. I remember kipindi kilichopita tulikuwa tunazungumzia kuhusu dollar cost averaging kama njia mojawapo ya kukusaidia wewe kuweza kufanya investment katika hali ya kuminimize risk lakini kumaximize profit, kwa maana kwamba most of the asset that we are dealing with, especially kwenye cryptocurrencies, huwa hatujui exactly ni muda gani hizo sarafu zinaweza zikashuka bei mpaka kwenye kiwango ambacho unajua kabisa, yes, this is the bottom of the bearish market, now we have to buy and start to make a profit. And remember, DCA ni technique nzuri ya investment kwa wale watu ambao wanakuaga wanatengeneza investment ya long term. Sasa kama ni investment ya long term, of course kuna wakati mwingine unahitaji kujua ni namna gani unaweza uka maintain hizo investment zako kuhakikisha kwamba portfolio yako inaweza ikakaa vizuri. So vifuatavyo ni vitu vya msingi sana vya kuangalia unapokuwa unataka ku maintain au ku manage hiyo DCA portfolio yako. One, punguza emotions. Kama tulivyosema, unapofanya DCA manake huwa hauangalii muda. Unachokifanya wewe ni kufanya investment, lakini basically huwa inakuwa ni based on time. Kwamba okay, I have 10,000 US dollars and then I want to do a DCA for 10 months by putting 1,000 US dollars every month in this date and this date and this date. So regardless of the price at that time, wewe utaendelea kufanya investment every month. Na remember kama tulivyosema kwamba ni vizuri ukaanza kufanya DCA just after price correction, kwamba baada ya kumaliza price correction unapoona kunaanza stabilization, ule ni muda mzuri wa kuanza kufanya DCA, although hatujasema kwamba ni kipindi ambacho unajua kabisa ni exact ndio chenyewe. Sasa katika kipindi kama hicho, kama ukiangalia saa hizi kutokea April mpaka saa hizi, kwa mfano Bitcoin imekuwa ikicheza dola 15,800, 17,000, 19,000, 20,000, 21 na tena 15,000. Kwa hiyo katika kipindi kama hiki unapokuwa unafanya DCA, probably mwezi unaweza kununua kwenye 15,000, mwezi ujao kununua kwenye 17,000, mwezi ujao kwenye 18, kwa tena 15,000. So unapokuwa na bei zinabadilika hivi, usitrigger emotions zako kwamba mbona kama imepanda au nisinunue, utaharibu strategy yako. Kwa hiyo wewe endelea kununua according to the plan na kuhakikisha kwamba unafanya purchase periodically according to the time that you arrange to make sure that the amount ambayo umetaka kuifanyia investment yote inaingia kwenye given part of investment kwenye given digital asset. Kama nilivyosema, DCA unafanya kwa separately kutoka kwenye asset moja na asset nyingine. Kitu cha pili ni kuto kuignore dynamics of the market. Unajua tunapokuwa tunafanya investment za long term ni muhimu sana kuwa updated especially na mambo ya political stuff pamoja na commercial stuff, kwa sababu sometimes hata kama umeinvest hisa zako kwenye big names, kama some they invested in a big names like Nokia, but Nokia, you know how the market, I mean their shares now are. Kwa hiyo unaweza ukawa una deal na big names, no problem, it's okay, but ni vizuri ukawa unafanya follow up ya market dynamics periodically so uweze kujua state ya investment zako zimekaa vipi, kwa sababu sometimes unaweza ukakuta kwamba labda kampuni fulani ilikuwa na interest na chama fulani, alafu kile chama hakijapita madarakani, by default ile kampuni inaweza ikapoteza reputation yake kwenye ile leverage profit kwenye market yake. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa unakuwa unaangalia dynamics za market especially when it comes to political and commercial stuff. Hiyo ni muhimu sana kuweza kufanya follow up. Angalia, jifamiliarize ili uweze kujua state za investment zako zikoje, kama you need to switch something ama la. It may be a bit contributing with the first part ya emotions, lakini kwenye sehemu ya emotions nimesema tu uangalie, usipanic na bei zinavyobadilika, lakini hiyo haimaanishi kwamba usifuatilie kujua the insight of whatever is happening, sawa sawa, of whatever is happening with the current situation or future of the given company that you have decided to invest on. Sawa sawa. The third part is called the rebalancing of your portfolio. Ni muhimu sana, lazima uwe una rebalance portfolio yako. Kwa mfano, unaweza ukafanya investment for one year labda ya sarafu fulani, maybe kwa mfano tuchukulie mfano kwenye cryptocurrencies. Last year ilikuwa ni baada ya halving, kuna sarafu inaitwa Biswap ambayo mimi kwenye portfolio yangu ipo. Ile Biswap ni mojawapo kati ya asset ambazo zinamilikiwa na decentralized exchange inaitwa Biswap hivyo hivyo. Ilikuwa haijaingia Binance. So mwezi wa nne, I think mwezi wa nne wa tatu ilivyokuwa imeingizwa Binance, ili shoot all the way from 0.7 to $2.4. Sasa kipindi kama hiki it's good for you to rebalance your portfolio kwa sababu at that time unakuta ume leverage profit yako more than four times. So why not? Unaweza ukatoa amount fulani, then ile hela uliyopata either ukafanya matumizi yako au ukaenda kutafuta another asset to DCA. Hiyo unakuwa una rebalance portfolio yako kwa sababu obvious baada ya pale crypto nyingi zikiingia kwenye exchange kubwa kama Binance, Zikipanda lazima zishuke kwa sababu they cannot be there. The market is having buyers and sellers. Hata wewe mwenyewe ukishapata faida baada ya kununua sarafu ikipanda, you always sell the profit and then, yeah, so you are using the liquidity by default, so lazima price itashuka. Kwa hiyo kipindi kama hicho ni vizuri pia kurebalance portfolio. Na namna nyingine ya kurebalance portfolio yako ni kwamba lazima ujitahidi kuangalia kama inaenda kuendana na point namba 2 ambapo nilisema usiignore market dynamics, kwamba kuna time tukashangaa kuna coin fulani umeinunua. Hapo bila kuinunua ukakuta kuna speculation ya information ambazo sio nzuri kuhusu ile sarafu. Kwa mfano, naweza nikakutolea mfano, kwa mfano Terra Luna, it had the same thing. Tukaja FTT token ambayo ilikuwa inamiliki na FTX exchange ilikuwa na the same scenario. Information zake kwamba kuna changamoto kwenye liquidity ya hizi sarafu ilitokea like 6 months before the crash. So kipindi kama hicho it's better kwa wewe kuangalia, okay, how is it, kwamba unaendelea kuangalia. Kwa ukiona kama the situation is getting worse and worse and worse, then unauza, you just take off your asset, buy another asset. That is rebalancing of your portfolio. Na hiyo inakuja simply because unafanya follow up. Sawa sawa. It may be a bit confusing na ya kwanza kwamba don't be emotional, lakini don't be emotional price, but be attentive and understanding on the market dynamics. But don't be dragged with news. Unajua sometimes pia information sources za information pia ni lazima unazifuatilia kwa makini, kwa sababu moja kati ya kazi kubwa ya media ni kuhakikisha kwamba they create like their problem is your problem so that they can get the attention and like ile attention watu kuweza kuwafuatilia kwenye information zao, lazima wakutengenezee tatizo lile liwe kama tatizo lako. Kwa mfano leo ukiangalia the way media zina create like issue ya Diamond inaweza ikawa kama issue yako, yani unafuatilia kabisa Diamond ameoa. Like they create something that is going to drag in your mind, like you feel like you are part of that. Kwa hiyo lazima uwe makini namna ya kuanalyze when it comes to the news bombardment. Of course we are being bombarded with the news from every source every day because they need viewership. If they don't get viewership, that means there is no business. So wanakutengenezea information ambazo at some point kama hauko makini unaweza ukaruin momentum yako ya investment simply because of the news and speculation that are happening every day. So to rebalance your portfolio is very important, but you have to make sure that what you are doing is right. Na ndio maana ni muhimu sana kuwa unaji-update with the information that is happening around the world about the investment so that you can understand like what should you do at what time. Sawa sawa. So another thing is a cash buffer. Unajua unapofanya investment sometimes, nasema sometimes, kwa mfano mimi nikiwa na dola zangu 10,000 nataka nizifanyie investment maybe for 10 months. Hapo nitakachokifanya, I will do something called buffer, cash buffer, yani kwamba lazima uwe na kiasi fulani mfukoni ambacho bado hakijafanyiwa investment, simply because there is a time there are some of the uncertainties that are happening in the market. For example, who knew like FTX is going to fall down? Na we understand FTX ni mojawapo kati ya entities ambazo zilikuwa zimedrag katika ecosystem nyingi sana za cryptocurrency, na fall yake obvious imetrigger bei za different cryptos kudondoka and all that. Some of the big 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 fluctuations that has happened during the FTX fallout. So katika kipindi kama hicho, kama unakuwa na extra cash, kwa sababu most of the fallout kama hizo huwa zina last for a very few hours, few minutes, sometimes few days. So ni vizuri ukawa na buffer cash kwamba katika 10,000 US dollars basi unaweza ukachukua 20 ama 10% ukaziweka kama spare pale, maybe kwa mfano kwenye crypto ukazitoa katika USDT, kwamba just ikitokea kuna dip moja ambayo unexpected imetokea before maybe the time of us starting to harvest, unaingia unanunua for the best price ever. But it's not something tunasema ufanye buffer, cash buffer hivyo kama ikitokea kuna changamoto kama in case of recession, inflation, etc. Lakini tunajua recession na inflation ni vitu ambavyo vinatokea once in a while. So that's why I can advise 20 to 10% of your amount that you want to invest in the given asset ikae tu pale just in case it happens. If it does not happen, then no wahala, no problem. You just keep on with the other strategy that keeps on. So make sure unaondoa emotions, usiignore dynamics of the market, fanya rebalancing ya portfolio yako, lakini make sure una cash buffer. Ni muhimu sana uwe na cash buffer. Kwa sababu usipokuwa na cash buffer, kama kawaida inaweza katokea sometimes kuna recession ama inflation ikawa na dip kubwa sana ambayo unaona kabisa, ningenunua hapa, could have made even more money. So you just go and buy at that time because as we said ni vitu ambavyo vinatokea once in a while. So sometimes it's better to understand more than I mean it's better to understand by experience More than getting the hype and excitation, because some of the people, they make decision, I mean, based on hype and excitation, but some of the people, they make decision based on experience and understanding. Sasa kwa wewe ningependa kushauri kuelewa na kupata experience, especially kwa kufanya follow up on the daily news, updates, conversation, interviews about the given product that you want to get involved with. And you remember, when you are doing a DCA, that means you are targeting for a long term. And the best thing in a cryptocurrency, if you are doing a DCA, you have another option to maximize the amount that you are DCAing in staking and yield farming. And we have many ways doing so, but choose the one that you think is having the best terms and conditions for you to access it. For me, I always use Inkryptus DeFi wallet. You can just go, unaipata kwenye Inkryptus, unaweza ukaipata kwenye Apple Store ama Play Store, ukaidownload na ukajaribu kufanya staking, yield farming, saving, swap and much more in this given wallet. It's one of the best, and I think you should go and try it out because terms and conditions also are lovely. You can just enjoy by having access to your fund in any time within 24 hours, regardless if it's a saving au kama ni fixed account. So ladies and gentlemen, that was it for today. Make sure you keep on digging. Actually, I have just tried to go through partial kwa sababu it's hard tuseme kwamba nitachimbua kila kitu hapa, lakini I believe umepata kitu, na kama utakuwa na maswali, kama unahitaji kupata maybe consultation moja kwa moja, basi usisite kuchukua namba ya simu hiyo hapo chini, unatucheck WhatsApp and then we arrange the appointment for your sessions. Lakini pia bila kusahau, kila Jumatatu saa 3:30 usiku mpaka saa 4 usiku tunakuwa na kipindi pendwa kabisa kinaitwa Blockchain Monday, ambapo utapata elimu kama hivi, lakini plus utapata This Week in Crypto, kupata what is happening in crypto for real, like in a real life. And don't forget, maelezo haya ninayotoa ni general education, they are not for financial advisory. I'm not a financial advisor, ladies and gentlemen, I'm just an educator, Trace Magno, blockchain enthusiast, Inkryptus marketing director. So I'm giving this as a general education. Na kitu kingine cha mwisho ambacho ningependa kukwambia, basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata updates za kila siku, na tunajitahidi at least once per week tunakuwa na video mpya kwa ajili ya kuweza kujifamiliarize especially na ulimwengu wa blockchain ambao tunazungumzia mambo ya metaverse, NFT, GameFi, cryptocurrency and so forth. So thank you very much, ladies and gentlemen. This was Trace Magno, and thank you for your time. See you next week. Bye.